Huko Malamba mkoani Tanga, wananchi wamehamaki, wamekuja juu baada ya kuna mtoto aliokotwa, nisema hivyo, kuna mtoto walimuokota maeneo hayo, mtoto mdogo tu ambaye alikuwa anatambaa usiku. Mtoto yule alikutwa analia, wananchi wakaitana na nini, wakamchukua yule mtoto. Baadaye mtoto akakabidhiwa kwa mwenyekiti wa kitongoji, ambapo mpaka leo ndio yuko naye. Sasa taharuki imetokea ni baada ya kujitokeza mtu kusema kwamba yeye ni baba wa mtoto. Sawa, wananchi hawajakataa, yeye ni baba wa mtoto ndio, lakini mama wa mtoto yuko wapi? Na baba mtu alijuaje kama mtoto ametupwa pale? Na je, ilikuwaje mpaka huyo mtoto akaja kutupwa pale? Kwa hiyo kitendo tu cha baba mtu kufika pale na kusema kwamba ni mtoto wake, kwenda polisi na nini, kufuatilia ustawi wa jamii na vitu vyote, kusema kwamba mtoto ni wa kwake, wananchi bwana, swala hilo wamelipinga, wamelipinga vikali baada ya kuona kwamba baba hana maneno ya kuwatosheleza, yani ya kuwaridhisha kuamini kwamba yeye ni baba. Lakini pamoja na hayo, wao walikuwa wanamtaka mama kwanza, yeye ni baba tu, amekuja pale ni mvulana kwanza, ni mvulana tu mdogo, amefika pale anadai kwamba yule ni mtoto wake, sijui mama yake alimpa ujauzito wakakorofishana na nini, ikapelekea huyo mama kwenda kumtupa mtoto. Lakini kwa nini pia huyo mama hapo Malamba sio kwao, ni mtu wa Tanga ndio, lakini Tanga Korogwe inavyosemekana ndio kwao. Imekuwaje atoke asiende kumtupa kwenye kijiji chao huko Korogwe, labda aende akampeleke pale Malamba? Kivipi? Hapo ndo utata unapotokea. Sasa msikilize mwenyekiti wa kitongoji ambaye yeye ndio ambaye amekabidhiwa mtoto huyo na wanakijiji pamoja na polisi, kwamba mtoto basi akae na mwenyekiti mpaka hapo wazazi wake, mpaka mambo yatakapokuja kueleweka, ndio mtoto afanye nini, akabidhiwe kwenye familia yake kama itajitokeza na wananchi wakijiridhisha. Msikilize mwenyekiti wa kitongoji.
Ninaitwa Peter Kilimo, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Msumbiji. Mnamo mwaka wa jana tarehe 18 mwezi wa 8, kuna wananchi walimuokota mtoto majira ya saa 7 usiku. Mzee huyu alikuwa anachota maji usiku, akashangaa kuna mtoto analia, anapiga makelele. Katika kupiga makelele yule saa 7 za usiku, ikabidi yule mzee aite wananchi. Wakatokea wananchi usiku ule wa mama, akiwa mmojawapo ni huyu ambaye kamshika huyu mtoto. Ikabidi mama alivyokuja wengi, walikuwa ni wengi kama wasiopungua hata ni 10, 10 na ngapi. Ikabidi yule mzee maana akaogopa kwa sababu ilikuwa ni usiku, ikabidi akimbie barazani kwake huku akiwa anampiga nani tochi yule mtoto, anatambaa anafuata mwanga wa tochi. Wamama kuja pale, ikabidi wamama kwa jamani, angalieni vioja hivyo hapo. Mtoto akawa anatambaa akiwa nyuma, kanga ina aliyotupiwa nayo pale chini inamfuata nyuma, ni hiyo hapo kanga yenyewe hiyo hapo. Basi yule mzee ikabidi akawaambia, jamani wamama, hebu angalieni vioja, ila jamani huyu si mtu, maana ule usiku jinsi macho yalivyokuwa yanamwaka yule mtoto. Ila huyu mama kwa ujasiri wake alimtegemea Bwana Yesu, akasema kwa jina la Yesu ninamwokota huyu mtoto. Ikabidi mama ambebe waje kitongoji kwangu mimi, nyumbani kwangu mimi hapa saa 7 za usiku. Wako mbali, nasikia kelele. Kuja mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti amka. Mimi nikaamka nikatoka nje na mke wangu. Kuja na bwana, kuna mtoto tumemuokota ila hatujui ni wa nani. Saa 7 ile tukaenda hadi polisi. Kufika polisi tukawaelezea polisi walichotamka pale, jamani huyo mtoto kwa sababu mna serikali, inabidi hapa mchaguane mtu mmoja wapo akae na huyu mtoto. Wananchi wakasema huyu mtoto bwana atakuwa ni wa mwenyekiti. Na mimi nikawa sina jinsi, huyu ni malaika, hana nini, hana hatia yoyote. Ikabidi mimi nikawa na mke wangu naye akalizia. Ikabidi wananchi wanikabidhi mbele ya polisi pale. Nikarudi nyumbani, nikakaa siku ya kwanza mpaka ukafika muda kama miezi mitatu hivi. Anajitokeza mtu akiwa ana kadi la kliniki na picha, kenda polisi huko, akaambia kuwa huyu mtoto ni mtoto wa shemeji yangu, mimi ninamfahamu, ni shemeji yangu. Sasa naomba nifanyeje, nipewe mtoto. Mimi nikapigiwa simu na mkuu wa kituo, nikaenda pale kituo cha polisi nikiwa na mzee waziri. Kufika naambiwa kuwa bwana kuna mwenye mtoto aliyojitokeza hapa, hivyo inabidi mwenyekiti tufanyeje, tumkabidhi mtoto. Ila mimi nikasema jamani, picha na kadi la kliniki haiwezi ikanithibitishia kuwa mimi huyu mtoto huyu bwana namjua, mama aliyomtupa mtoto. Kwa siku ile kwamba mimi nikashindwa kufanyaje kumkabidhi mtoto. Ila polisi akasemaje, tumpigie, tumtafute baba mtu. Baba mtu atakapokuja basi inaweza ikawa ni rahisi kufanyaje kumkabidhi mtoto wake. Ila mimi nikasema huyo baba mtu atakapokuja inabidi huyo ndio atusaidie mama yuko wapi, maana yeye ndio anayejua kuwa mama yuko wapi. Basi ile siku ikapita, kama baada ya mwezi hivi, nusu mwezi hivi, nikaita tena nikatoa summons. Nikaambiwa bwana unaitwa polisi ukakabidhi mtoto wa mtu. Kufika tena kielelezo ni zile zile picha na kadi la kliniki. Mimi nikaambia siko lazi kumtoa mtoto. Kesho yake nikamchukua mtoto na mke wangu mimi hapa, tukaenda ustawi wa jamii.
Kufika ustawi wa jamii nikajitoa maelezo, nikaeleza kwa ni kweli hakuna ruhusa fanyaje ya kutoa mtoto, kwa sababu tukitoa mtoto kwa njia hiyo hapo kwamba itakuwa tumeruhusu watu watupe watoto afu atokee tu mtu akabidhiwe. Ili tukomeshe tatizo inabidi ubaki na mtoto tukifuatilia aliyetupa mtoto ni nani. Mimi nikaandikisha kwa maandishi, nikarudi nyumbani. Baada narudi nyumbani, baada hata mwezi pia hujaisha, mimi naitwa samansi, ninaitwa mahakamani. Kufika mahakamani siku ya kwanza zilikuwa zinasegeza inapiga tarehe. Ila siku niliposimamishwa mahakamani, hakimu tulivyoingia ndani akatuuliza, "He, mna shida gani?" Yule bwana akasema, "Bwana, huyu mtu anakataa na mtoto wangu." Hakimu akabidi anibadilikie mimi hapa. Kwa nini unakataa na mtoto wa mtu? Nikamwambia hakimu, subiri nikuanzie moja kwanza. Huyu mtoto alikuwa ametupwa. Sasa huyu amekuja na kadi la kliniki na picha za mtoto, ananiambia mimi nimpe mtoto. Akamgeukia yule bwana akamwambia, hivi kweli wewe una akili timamu kweli? Wewe mtoto ametupwa, unakuja na kadi la kliniki na picha la kliniki unasema unataka mtoto. Rudi kwanza kamtafute mama ndipo muweze kuja mahakamani. Nyinyi ndio nini mnaotujazia kesi mahakamani ambazo hazina kichwa wala miguu. Ikabidi sasa wao wachukue waje kwa mwenyekiti wangu. Mwenyekiti akamwambia, hivi nyinyi mliofanya kesi ni Peter Kilimo au ni mimi hapa? Naomba msiniletee biashara ambazo hazieleweki. Wakashindana na mwenyekiti, ikabidi wanipigie simu, bwana mtoto yuko wapi? Ngamba mtoto yuko nyumbani. Basi mpigie mke wako simu amuandae mtoto. Atakapomwandaa mtoto sisi tuna nini? Tunakuja kumchukulia huko nyumbani. Nikamwambia sawa. Mimi nikampigia mke wangu simu, bwana muandae mtoto, kuna watu wanakuja. Watakaposema wewe wasikilize. Wakaenda nyumbani. Kufika nyumbani pale wakati ni wananchi. Akaja mmoja baada ya mmoja, mmoja baada ya mmoja. Matokeo yake wananchi wakajaa. Kwamba wananchi wakauliza, je, tunaomba hiyo hukumu ya Peter Kilimo aliyeshindwa kesi hii na sisi tuone tulizike. Lakini jambo la jingine linalokuja, je, aliyetupa mtoto yuko wapi? Ngoma siku ile ikawa pana vurugu, kwamba wananchi walikataa. Hadi akapigiwa mheshimiwa diwani. Mheshimiwa diwani kuja pale ikabidi aingilie kwa nini kwenye ule ugomvi. Diwani akamwambia kama ni hivyo tunaomba hukumu ya mahakama mtupe tuangalie, je, ni sahihi au sio sahihi. Kuna ustawi wa jamii yule ambaye alikuwa kaibeba hii kesi. Anasema mimi nimemita hapa hamna kesi, ila ni maongezi tu. Kwa nini? Kwa sababu hii kesi ilikuwa si kama kesi, bali tumekaa kama vile kifamilia. Sasa mke wangu anasema sisi tuna familia nyinyi hapa au tuna familia na hawa watu. Ikabidi sasa tukakaa pale kidogo, muda ulikuwa umekwenda. Ikabidi bwana jamani, leo kesi itakuwa nini? Itakuwa hamna, ila njioni Jumatano ijayo. Ndio tumefika mahali hapa siku ya leo ili akabidhiwe mtoto yule bwana. Ndio kama ulivyoona hivyo wananchi ndio wamejaa. Maana yake mtoto yule sio wangu mimi hapa. Mimi pia nilikabidhiwa na wananchi. Na wananchi kwamba ndio kwamba pia sisi nikamtoa kiholela kama wananchi ndio unavyowaona kama hivi hapa mbele ya uongozi wangu serikali.
Lakini pia wananchi wa eneo hilo wamezungumza ya kwao na wenyewe kuona kwamba hilo jambo ni utata, ni utata kwao kwamba inakuwaje mtu aje tu kirahisi rahisi aseme kwamba ni mtoto wake, halafu eti mtu wa ustawi wa jamii aseme kwamba akabidhiwe mtoto. Hilo pia wamelikataa wananchi. Sikiliza na wananchi na wenyewe maoni yao.
Na mimi siafiki mtoto afanyaje? Mtoto sijui anakokwenda mpaka sasa hivi. Wanadai wanaenda, mtoto anaenda kwa bibi yake na babu yake. Bibi yake na babu yake wako wapi hapa? Mtoto kwanza ni malezi na mama na baba. Sio mtoto wa bibi huyu. Huyu hajazaliwa na bibi. Kwanza mama mtoto yuko wapi? Wakatafute mama mtoto amlete hapa tukabidhi mtoto wao. Mtoto yani kama kule hospitali, nilivyompeleka hospitali walikisia kama mtoto ana miezi mingapi? Ana miezi 10. Na alafu mtoto hana hata chanjo hata hii hata moja. Nikamfungulia kadi yule mtoto. Nikamwanzisha kliniki. Nikamwanzisha shindano. Mpaka juzi ana shindano moja wamechukua kadi ustawi wa jamii. Mpaka sasa hivi hawajaletea kadi na mtoto sijampeleka hospitali mpaka leo. Jana alikuwa anajisikia vibaya. Kwanza ile vurugu alivyoleta, maana mtoto huyu vurugu kama hivi, ukifika nyumbani halali, hulali. Basi nikamchukua nikampeleka hospitali. Sasa hivi pia mwenyewe ndio anatoka hospitali. Naambia Mapunda mpe mwanangu dawa manake kadi imepotea. Wenyewe wamekuja kuchukua kadi. Kwa nini waje kuchukua kadi? Naambia yeye ustawi wa jamii kachukua hiyo kadi. Kwa mzee nimemtoka mwezi wa 8 mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi anatembea.
Lakini cha kushangaza siku ya leo amejitokeza baba mtoto kuja kuchukua mtoto pasipo kuja mama mtu ambaye amemtupa mtoto huyo. Kwa hiyo hatuko radhi mpaka sasa kumtoa mtoto huyo, tunataka mama mtoto tumuone. Kwa hiyo serikali tunaomba msaada, tutafutie mama mtoto mbali na baba ambaye amekuja.
Sasa leo mwaka na zaidi umepita, mtoto anatembea, mtoto anasikia mama huyu anasema akiwa mtoto usiku anavuta maziwa, anaamka asubuhi anakanda maziwa. Mtoto anatafuta ziwa huyu kusudi anyonye. Anakwambia naamka asubuhi nampa hivyo hivyo, mtoto ananyonya, wakati mwingine hakitoki. Lakini mama akakaza moyo konde, kamsaidia hivyo hivyo anyonya, atoke asubuhi atafute maziwa ya 500 achemshe ampe mtoto. Lakini leo anakuja anasimama tena, ana kiburi na dharau na jeuri. Kama serikali yetu ya Mama Samia anatusikia, hatuishii hapa na tuendelea mbele. Anatusikia.
Tunachoomba sisi haki zitendeke pande zote mbili. Hatukatai mtoto baba kapatikanika, lakini tunachoomba sisi mtoto aende pande zote mbili na mama huyo aje, ikishindikana mama aje bibi wa mtoto wa mama. Kwanza mimi ningekuwepo ni mimi kama mimi, huyu kaka nilikuwa nishamweka ndani. Tumuulize alitupwaje huyu mtoto kama sio yeye alishindwa kumtuma? Kwa sababu ukitupa mtoto ni taifa la kesho, hujui ndio Mama Samia wa kesho huyu, hujui Magufuli wa kesho huyu. Haya, je, huyu mama asingeamka asubuhi wale watu waliopita ile saa 6 wakamuokota, siangeliwa na mbwa wale wanaopita usiku na mtoto analia anatambaa. Anakwambia kila mtu alikuwa anakimbia anasema hiki ni kijini, hiki ni nini? Lakini mama akasema kwa jina la Yesu kama ni jini nini ifie mkononi, akanyanyua mtoto. Kila mtu angekimbia angemwacha mtoto, leo angemdai nani? Angeenda hospitali ya jamii ingempelekea akadai wapi huyo mtoto?
Hili swala ambalo lipo.
Mimi naitwa Bwana Riko Mohamed Bakari. Ili swala la huyu mtoto ni la muda sana, na serikali ya kijiji inajua, polisi inajua, hususani vifaa vyote vinafahamika. Na mimi binafsi napendekeza sana huyu mtoto apate baba na mama, kwa sababu ndiyo haki ya kisheria ya kibinadamu. Lakini sasa leo hii vinakuja vitu ambavyo ni tofauti, kwa sababu ukimwona mzazi katupa mtoto, hususani mkubwa ni baba, matatizo kutoka kwa baba. Sasa baba mkuu yupo kaje, je, ulimfanyaje huyu mpaka mtoto akatupwa? Jibu haulizwi. Watu wamekuja tu ambao apewe mwanawe, apewe mwanawe. Yaani kisheria na kibinadamu sio haki na sio uadilifu. Na kama huyu ni mtoto wake wa haki, mama mtu yuko wapi? Au bibi mtu yuko wapi? Au shemeji mtu yuko wapi? Waje, yule bwana alimtupa mtoto, akili zake kwa sio nzuri, lakini yupo yule mtu huyu hapa. Basi mimi wa kwanza nitachukua jukumu, mtoto nimtoe aende kwa babake na mama. Lakini kwa sistimu hii ya yeye peke yake, sijui kuna hela imetoka, sijui hakuna hela, ni kienyeji, huyu mtoto bwana hatoki. Kama kuna haki Malamba ya kibinadamu ifuatiliwe, na kama hakuna haki hapa Malamba, basi tutakwenda hivyo kibabiloni kama tuko Sudani. Huyu mtoto hana pa kwenda.
Na nanyewe kama wananchi mlivyouliza juu ya mama wa mtoto, mlipewa taarifa gani?
Jibu hakuna.
Hili swala ambalo lipo.
Mimi naitwa Bwana Riko Mohamed Bakari. Ili swala la huyu mtoto ni la muda sana, na serikali ya kijiji inajua, polisi inajua, hususani vifaa vyote vinafahamika. Na mimi binafsi napendekeza sana huyu mtoto apate baba na mama, kwa sababu ndiyo haki ya kisheria ya kibinadamu. Lakini sasa leo hii vinakuja vitu ambavyo ni tofauti, kwa sababu ukimwona mzazi katupa mtoto, hususani mkubwa ni baba, matatizo kutoka kwa baba. Sasa baba mkuu yupo kaje, je, ulimfanyaje huyu mpaka mtoto akatupwa? Jibu haulizwi. Watu wamekuja tu ambao apewe mwanawe, apewe mwanawe. Yaani kisheria na kibinadamu sio haki na sio uadilifu. Na kama huyu ni mtoto wake wa haki, mama mtu yuko wapi? Au bibi mtu yuko wapi? Au shemeji mtu yuko wapi? Waje, yule bwana alimtupa mtoto, akili zake kwa sio nzuri, lakini yupo yule mtu huyu hapa. Basi mimi wa kwanza nitachukua jukumu, mtoto nimtoe aende kwa babake na mama. Lakini kwa sistimu hii ya yeye peke yake, sijui kuna hela imetoka, sijui hakuna hela, ni kienyeji, huyu mtoto bwana hatoki. Kama kuna haki Malamba ya kibinadamu ifuatiliwe, na kama hakuna haki hapa Malamba, basi tutakwenda hivyo kibabiloni kama tuko Sudani. Huyu mtoto hana pa kwenda.
Na nanyewe kama wananchi mlivyouliza juu ya mama wa mtoto, mlipewa taarifa gani?
Jibu hakuna. Tushaye kuuliza na tukachanga fedha za kumpa huyo baba, anaonekana mtoto akawa anatumia. Baadhi ya wananchi mwenye imani yake akipata anapeleka 50,000, 20, 5,000, 2,000, ambaye apeleki, mtoto anaishi na baba na mama yake mpaka umri huu tuliokuwa nao. Umeona bwana. Lakini sasa hivi mtoto wa mama mtu hatumpati, mtoto wa baba mtu kaja, mtoto mama mtu haonekani, na mtoto pia jina shapewa. Bibi mtu wa mtoto yuko wapi? Sababu sasa hivi yule mtoto ana baba na mama, baba kilimo na mama kilimo, baba na mama. Leo hii ukamchukua akakae na bibi, ataishi kweli yule? Hebu tuangalieni nyinyi uongozi wa kijiji kama sheria ya haki ya sisi binadamu, kwa sababu nyinyi ndio baba zetu, tunawategemea nyinyi sana. Lakini nyinyi mkituchukua kiuniuni, sisi tukaenda kiuniuni, tutaharibu kijiji. Na sisi tunakuwa, tunazaa, tunaishi, tunategemea nyinyi. Juzi tumemchagua Peter Shamandia diwani. Mkuu tumempenda na ni mtu, ni kijana wetu kijijini, anaweza akatusaidia leo na kesho. Lakini asije jitu kutoka huko likae tu hapa, sio hatuwezi kukubali. Tunaangalia mtu ambaye atatufaa. Sasa leo hii diwani pia na swala nalijua. Baada ya kuokotwa mtoto tulikwenda kwake tukaweka mkutano, watu wakachanga hela, diwani shahidi, zikatolewa, akapewa husika, diwani mwenyewe alitoa mchango wake na diwani mwenyewe alituongoza kwa uzuri na maandamano, ramu starehe. Mpaka sasa hivi mtoto ni mkubwa huyu. Sasa leo hii amwa mtoto anatoka kaja, si uzazi na vifo, sijui nani, ni haki hivi naenda jamani.
Ni jambo ambalo litaleta maumivu na litaleta tafrani kubwa kwa wananchi wa Malamba B kama mtoto atatolewa kiholela. Huyo hapo amekuja hana hata mwanamke wa kutembea na huyo mtoto.
Ina maana hana dada, hana shemeji, hana shangazi, hana nini. Swala kama hili zito la kufuatilia mtoto, anaenda naye kisela namna gani? Hata hao waliotoa hizo hukumu, huyu anaendaje naye kisela mtoto mdogo huyu? Ustawi wa jamii, hebu ili jambo lisimamieni kwa uzito wake. Mtambue heshima na upendo walioonyesha wananchi wa Malamba. Inatakiwa mtambue hilo. Yaani kwa utaratibu huu wa kisela, mtoto mdogo kama huyo siridhiki. Ni sehemu ya watu wanaosema hapana. Utaratibu mwingine ufuatwe ili mtoto aje achukuliwe. Tuna mtoto aendelee kuwa na afya njema, wajipange, waje wamchukue. Ana wazazi, ana ndugu wanaotosha, waje wamchukue ndugu. Huyo hapo ana mke. Angekuja hata mke wake hapa. Au sio?
Sasa kesho utamsikiliza baba wa mtoto ambaye ndio yeye anasema kwamba mtoto ni wa kwake, lakini pia vile vile utasikiliza na baadhi ya viongozi wa kijiji na vile vile utamsikiliza afisa ustawi wa jamii ambaye yeye ndo alikuwa ametoa amri kwamba wa mtoto arudishwe kwa baba yake, kitendo ambacho wananchi hawajakataa, lakini wanataka kumpata mama ili sheria iweze kufuata mkondo wake. Yaani mama wa mtoto aje, kwa nini alitupa mtoto, na ikiwezekana akamatwe. Baada ya hapo taratibu nyingine zitafuata za mtoto kuweza kurudi kwenye familia yake. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu, lakini usiache kusubscribe, na kesho usiache kuisikiliza mwendelezo wa story hii.